Mimi naweza nikasema pengine wimbo huu tuutoshe, mimi nikakae. Mnasemaje? Nizungumze kidogo eti? Asante sana. Kwa sababu mmeniambia nizungumze, nitaka uimbe huyu wimbo tu nikakae. Kwa maana tuliondolewa kikatili, wakafikiri tutakufa. Kumbe ni kazi ya kukata alafu baada ya muda kitachipuka tena. Naomba nijitambulishe upya kwa majina, inawezekana mmenisahau. Naitwa Kismani Kiswilabana Kapotela Kiputa Kingibara Twalondaga Ibwaga Swigu Mwakimonyile aka KK. Ndiye diwani wa mioyo ya wana wa Mbalizi, hususan kata ya Nsalala. Sijawahi kustaafu. Kama ni kustaafu, nistaafishwa kwa mtutu wa bunduki, nikaondolewa, sikuingia hata kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo sijawahi kurudisha au kukabidhi nyaraka kwa diwani aliyekuwepo ambaye hakupigiwa hata kura hata moja na hajui hata idadi ya kura zake. Sikumbuki kama mliwahi kuingia kwenye chumba cha kura mkampigia kura. Nasema hivi, baada ya miaka kadhaa kupita, nikiwa mheshimiwa diwani 2015 kuelekea 2020, kwenye mkutano uliopita niliwaambia nilikuwa na vipaumbele 13 kama mheshimiwa diwani, lakini vipaumbele vya msingi vilikuwa vinne. Kilikuwa ni kipaumbele cha maji, elimu, barabara na afya. Hivyo ndio vilikuwa vipaumbele ambavyo nilitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba vinafanyika. Na swala la maji nilidadavua sana kwenye mkutano uliopita, lakini kwa sababu ya muda nilikosa. Leo nitadadavua elimu, lakini naomba pia nidadavue kidogo, nimalizie pale ambapo sikumalizia penye issue ya maji. Mwaka 2019 tukiwa hapa hapa barabarani, alisimama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, akasema serikali yake itatoa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya mradi wa maji yanayokuja Mbalizi. Na alimwagiza waziri wa maji kwamba baada ya siku 21 kila kitu kio kimeshakamilika. Ni muda mrefu sasa hatujazungumza masuala ya maji kwa sababu dalili za kile tulichokuwa tumekipigania tukiwa madiwani, mimi na Mheshimiwa Mkono na kina Igwila na madiwani ambao tulikuwepo katika halmashauri ya Mbeya, kilishaanza kuleta matumaini, kwa sababu kabla hatujaingia shida ya maji watu wa Mbalizi mliiona. Lakini nilikuwa nataka niwachunguzishe kidogo tu muone kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Ile fedha haijatolewa.
Peoples! Wanamalizi peoples! Waheshimiwa viongozi wangu, kutokana na muda itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Elasto Matingo Rubera, katibu wa jimbo la Mbeya Vijijini. Kwa nyuso hizi, namna CCM mlivyowafanya, hakuna atakayepoteza. Peoples! Kwa leo mimi sio mzungumzaji, nimkaribishe mwenyekiti wa jimbo aweze kuletea viongozi wetu. Tutazungumza siku nyingine na mimi. Acha leo hawa makamanda wa polisi hapa. Karibu mwenyekiti wa jimbo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wanambalizi mupo? Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Naona nyuso zenu ni za bashasha sana. Karibuni kwenye mkutano, nimewaletea wageni kutoka sehemu mbalimbali, wenye viti na makatibu wa kanda mbalimbali watahutubia. Muwe watulivu, mwasikilize wanavyotema nondo. Sasa nianze na wageni wangu mara moja haraka haraka, tutajitambulisha baadaye ninavyomaliza. Karibu Mheshimiwa Deusi, uongee kwa dakika moja. Deusi kutoka Kyela.
Makamanda peoples! Peoples! Nikiangalia sura za vijana zinaonekanika za wazee, sura za wazee zinaonekanika za wazee jinsi ilivyo, kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kutuchosha. Huu wakati sio wa kuambizana kwamba Samia Suluhu ametenga milioni 890 kwa ajili ya kununua magari ya serikali, na nyie mnajua. Lakini mnajua kabisa hapa vituo vya afya kwenye kata hatuna, ambapo milioni 500 tu ya gari moja inaweza kujenga kituo cha afya. Sio muda wa kuambizana sisi vijana. Vijana kama vijana, kama tumepauka kama hivi, tunahitaji mwaka huu serikali za mitaa tupambanie. Wakala uto hapa, mwambieni wewe ndio utusimamie. Ni kuungana naye kwa sababu mtendaji hajatokea hapa nyumbani.
Ambao mnataka mchague nyie ni mzawa wenu, yeye anawakatalia kwamba asichaguliwe. Sema utakufa wewe na pamoja na familia yako. Ni kutumia kauli ngumu ili tushinde. Nape sio wa kumjibu kwamba tutaogopa. Nape unatakiwa tumjibu kwamba tutashinda hivyo hivyo, hata kama utaiba na sisi tutaiba pamoja na wewe. Asante sana. Naitwa Deus Wilson Mwakilasa, ni mjumbe wa kamati tendaji jimbo la Kyela. Asante.
Bila kuchelewesha muda, niseme Mungu awabariki wageni wetu kwa kuja kutuhutubia. Sina la kusema zaidi, lakini one day yes, tutaongea mengi. Asante.
Asante na kushukuru sana katibu wangu wa jimbo mstaafu, ndo waliotulea mpaka leo tumesimama kwenye majukwaa tunaitwa wenye viti. Nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Ndugu zangu, nimefurahi sana kuwaoneni maeneo haya. Jambo la kwanza ni washukuru watu wa Mbeya DC. Hamkufanya makosa kumchagua huyu mama. Anafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka. Wakati wenzetu Njombe walitutangulia, walimchagua mwenyekiti wa mkoa mwanamama, lakini Mbeya tumekuja vizuri, tumepata wenye viti wawili wa wilaya akiwemo na mama huyu. Niwapongeze sana sana. Hakuna mkamilifu katika yale madhaifu aliyonayo, nyie mkatimilize ili mwakani na mwaka huu twende kupata ushindi. Baada ya kusema haya, nijitambulishe kwa majina. Naitwa Mwinjilisti Juma Ntojofu Jonas Kibo Kalawe Mwasankinga Mkumbwa, mtoto wa tano wa Mama Finance. Ukipenda niite sauti ya mtu aliyaye nyikani. Viongozi wangu kitaifa, munisamehe, sijajua vizuri kufuata itifaki, kwa kama nimeenda tofauti mnisamehe bure. Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu, mimi ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa wilaya ya Rungwe, kwa hiyo ni mwenyekiti mstaafu. Kwa sababu ya muda niseme mambo mawili tu, na sisi wainjilisti hatusemi mambo ya kwetu tu. Jambo ninalotaka kulisema leo ni nukuu kutoka katika maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia. Kitabu cha Mithali 29 mstari wa 2 kinasema, wenye haki wakiwa na amri taifa hustawi, bali muovu atawalapo watu huugua. Sote tumeona kilichopita kipindi cha kwanza, watu waliugua na machozi yenu hayakwenda na maji. Tulimlilia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tukamweleza shida zetu. Mungu wetu si kiziwi, alitusikia. Mungu huyu mtenda maajabu, ishara na miujiza, aliyemruhusu mtu apigwe risasi 17 awe hai, akaruhusu mtu augue mafua atangulie mbele za haki. Mungu wetu si wa mzaha. Safari hii nimewaambia mahali pengi niliposimama kwamba CCM mumetuchezea chaguzi nyingi, na mimi kama mtumishi wa Mungu nitasimama imara katika maandiko, maana Biblia yangu inasema akupigae shavu la kushoto mgeuzie na la pili. Biblia imenyamaza, haijaendelea kusema kwamba akikupiga tena mara ya tatu ufanyeje. Ni kweli amekupiga kushoto, umemgeuzia upande wa pili, amekupiga, anataka rudie tena mara ya tatu, unafanyeje? Unajiongeza mwenyewe. Biblia imenyamaza kimya. Kwa hiyo safari hii mtakwenda kujiongeza wenyewe. Watoto wa mjini wanasema ukimwaga ugali tunamwaga mboga. Sisi safari hii hatumwagi ugali ukimwaga mboga, tunabeba ugali. Yamkini Mungu mbele atatupa mboga, tutakimbia na ugali. Hii pause. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema, kwa sababu waongeaji ni wengi.
Nimalize kwa kusema, ukiona watumishi wa Mungu wanasimama kwenye madhabahu hii na kuwateteeni Chadema, chukueni hatua. Msisubiri, maana kuna andiko linasema unabii hauna nguvu mpaka utimie. Watu wengi walishatabiri, watu wengi walishatuonya miaka ya nyuma iliyopita, akiwemo mtumishi wa Mungu mwimbaji Rose Muhando pale alipotembelewa na Roho wa Mungu. Rose Muhando bila kujua yatakayokuja mbele yake aliimba wimbo. Alipotulia, Roho wa Mungu alimshushia mistari akasema, jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, mali zetu za urithi nazo tunanyang'anywa, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Alipoimba kipindi kile ilionekana ni mfanyabiashara tu anataka auze. Leo tunaona ukipita kwenye mbuga zetu, mnara wa simu unasoma karibu falme za Kiarabu, bandari zinauzwa. Sisi tunaofuatilia unabii tukakumbuka kwamba hiki ndicho alichokiimba mtumishi wa Mungu. Safari hii ndugu zangu, tusiwe wazembe. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo anapozuru majimbo mengine, Mbeya asiwapite. Mungu awabariki.
Asante mtoto wa Mama Fainesi watano, Mungu akubariki sana. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya Kyela.
Makamanda peoples! Makamanda peoples! Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mpo? Mabinti mpo? Vijana mpo? Wakina baba je? Tujiandae, mwaka huu mambo yameiva. Vijana shawishi mabinti wa CCM. Mabinti shawishi wa baba wa CCM waje huko. Mheshimiwa Katibu wa Kanda na meza kuu yote itafika imezingatiwa. Makamanda, sisi leo tuko na nyie siku nyingi. Niko hapa kwa rafiki yangu kipenzi kwa kutambua nguvu ya mwanamke. Kwa kila mwanamke ambaye unamkubali mwanamke, piga makofi ulipo. Mimi namkubali mwanamke huyu, ndio maana niko mahali hapa. Sijakosea. Kamanda, piga kazi. Mungu ndo aliyekuchagua, aliwaongoza binadamu. Naitwa Victoria Benson Swebe, mtoto wa chifu, nimetoka Kyela, nyumbani kwetu Tukuyu ushirika, lakini wana Kyela wameniheshimisha na wamenipigia saruti. Sijui wewe. Makamanda, nataka niongee na mwanamke mwenzangu Samia anayetudanganya kumtolea uwaziri wa Nape. Tunasema hivi, mpango wao tunaujua. Anataka tujiachie, tuseme eti amechukia kauli ya Nape, wakati Nape ametoa siri ya chama ndani ya chama. Sasa na sisi tutajipanga hivyo hivyo. Samia Suluhu Hassan, popote ulipo, Nape umemshughulikia kinafiki, na sisi tutakwenda naye kinafiki, na wala hawezi kwenda kupiga goli la mkono. Tumeshtuka, akipiga goli la mkono tutapiga goli la kichwa. Makamanda, sisi tunaongea na nyie kwenye majukwaa muda mrefu na siku nyingi. Jana tulikuwa Songwe, leo tuko hapa na waongeaji wapo wengi. Nilikuwa naangalia leo kwenye simu yangu, kuna mtumishi wa Mungu amesema wale wa ukoma wakati wanateseka, walivyosikia kishindo wakasema hichi kishindo tunakufa, tukikimbia tutakufa. Sasa tunajiongeza wenyewe. Na hii serikali inaona watu wanaandamana, anasema wanatania. Wafanyabiashara wanaandamana, wanaona wanatania. Watu wanalia maisha magumu, wanahisi wanatania. Ipo siku tutasema bora tufe kuliko kuishi kwenye hii ardhi ya mateso na manyanyaso. Watanzania hawa wanaona wamefurahi na haya maisha, ipo siku watachoka. Na mimi nawaambia Wanambalizi, tumechoka kulialia, tumechoka kulalamika kwamba maisha magumu, vyuma vimekaza. Sasa tuende tukachague serikali ambayo hatutalia tena, itakuwa ndo mwisho wa kulia. Tulivyokuwa tukiongoza Chadema, sijui kama haya mateso mlikuwa mnayapata. Sasa kwa kuwa hayakuwepo, twendeni tukamtoe kichana makopo yake yote. Tuanze kwenye serikali za mitaa, tutoe wenye viti wa vitongoji na vijiji. Tukishakuwa wengi, twende kwenye serikali kuu, Ikulu ile pale tunaiona. Ninawapenda sana, ninawapenda sana, lakini kwa kuwa muda sio rafiki, naomba niwachie viongozi wangu waendelee kusema ndani ya viwanja hivi.
Peoples Chadema. Ndugu zangu Wanamalizi, tumekuja kukumbushana kitu kimoja. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuende tukajiandikishe kwa wingi ili tukafanye maamuzi sahihi, tuondokane na wenye viti walioteuliwa na Magufuli. Kwenda kujiandikisha kwetu ndo kitu kikubwa, ni kitu cha msingi. Kwa tujitokeze tukajiandikishe. Hakuna jambo kubwa litakalotuleta sisi hapa zaidi ya kukumbushana kwenda kujiandikisha. Kwa majina naitwa Ngamanya Simon Mwakasula, ni mtiania wa ubunge jimbo la Kyela. Karibuni sana Kyela, sisi Kyela kumeiva. Mungu awabariki sana.
Asante. Hayo ni majembe kutoka Kyela na Kyela wamejipanga sawa sawa. Tutakuja kwa majina, ninaitwa Getruda Jafet Lengesela, ndo mwenyekiti wa jimbo la Mbeya DC. Niseme tu neno moja, maaskari. Sisi na CCM tulishamalizana kitambo sana. Habari ya CCM ilishakwisha kitambo sana. Kwa CCM tunaomba maaskari tunaomba mchezo mtuachie wenyewe, na tutaumaliza na tutaupiga na hatuogopi. Jana tulikuwa tunafanya mkutano Songwe, tukashangaa ka CCM kamoja kanajitokeza mbele ya jukwaa kanakuja kusema muda umeisha. Yaani serikali ya CCM ilivyo na ubaya unavyofanya mpaka wa CCM wanaenda kuwafundisha maaskari kazi ya kufanya. Maana yake wamegundua maaskari hata hawajitambui. Yaani hawana uwezo wa kujitambua, hawana uwezo wa kujisimamia wenyewe. Sasa niseme, iwe kwa katiba mbovu hiyo hiyo tunaingia kwenye uchaguzi, iwe jua iwe mvua. Wanasema kila kitu kina mwisho wake, na mwisho wa CCM umekwisha. Sasa tunapambana na hao maaskari ambao hawajitambui. Kuna maaskari wengine wamejitambua sana. Nilikuwa naangalia kule Mbeya mjini upande wa kule TRA kunaitwa sisi Soko Matora. Kule wanashindaga sana Chadema. Sasa unajiuliza swali, mbona wamejaa viongozi wa serikali? Hata ma-OCD kule wanaipigiaga Chadema, hawajai kuipigia CCM. Wanambalizi, tubadilike. Ninawapenda sana, na kulingana na muda wangu sasa nimnyanyue mwenyekiti wangu wa wilaya, utanikaribishia katibu wangu wa mkoa. Karibu Mheshimiwa DJ, mpandishe hewani.
Asante sana. Makamanda peoples. Sijasikia. Hebu kunja ngumi. Kunja ngumi. Kunja ngumi. Makamanda peoples. Chadema. Asante sana. Naona tunalazimishana kuwa na furaha, lakini wakati wa sasa sio wa kuwa na furaha. Si ndio jamani? Kuna mtumishi wa Mungu amesema maneno mazuri hapa. Amesema maneno ya kuumiza. Ametueleza kisa. Sasa nataka niwaambie, katika Bible neno la Mungu linasema, agano langu mimi na Lawi ni agano la uhai na amani. Linatamka maneno mangapi? Agano langu mimi na Lawi ni agano la uhai na amani. Ndugu zangu, nataka niwaelezeni, sina hakika kama kuna jitu linakuja kuchukua roho yako na wao una uwezo wa kulimudu ukaliondoa, utasema Biblia imesema akikupiga kushoto mgeuzie na wapi? Na kulia. Utasema hivyo? Biblia inakupa kazi yako ya kwanza katika ulimwengu huu ni kwamba uwe hai. Uwe nini? Uwe nini? Kwa hiyo sio dhambi kwa jitu la hatari linalokuja kukuzuru na wewe ukaruzuru kama una uwezo. Itokee bahati mbaya huna uwezo, Mungu atakusamehe. Na kama utamwachia Malaika watakapokuwa wanakushusha kaburini, kwenye kaburi lako malaika wataandika, kaburi hili amelala mtu mzembe ambayo hakusikiliza neno la Mungu linalomtaka inatakiwe awe hai. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa? Lakini najiuliza, ni Mtanzania yupi anayekwenda Zambia anunua sukari 2400, akaingia katika duka la Tanzania akanunua sukari 4000, 3500? Je, huyo mtu anatoa fedha yake kwa amani? Unavyokwenda dukani kununua seruji ni hivyo hivyo. Unavyokwenda kununua mafuta, unataka mkimbize mgonjwa hospitalini, unakwenda kununua kwa shilingi 3500. Na wakati wenzetu Zanzibar na Zambia hapa, Zanzibar mafuta ni shilingi 2500, sisi wa Tanzania shilingi 3500. Ukienda Zambia 2200, si ndio jamani? Sasa sisi kwamba sisi tunanunua mafuta wapi? Na wakati Zanzibar ni Tanzania, lakini wenzetu 2500 na bandari ni moja. Kwa hiyo ndugu zangu, sidhani kwamba unapokwenda Cheri una amani. Nadhani bila shaka huna amani. Na vile vile tunazo barabara zetu Mbalizi hapa, tunapita kwa shida, hatuna lami wilaya nzima, jimbo zima la Mbeya vijijini, jimbo zima la Mbeya vijijini tumekosa kilomita hata 30 za lami, pengine hata 10 tutazitafutiza, hatuna kabisa. Ukija Mbalizi hapa hakuna hata barabara za mitaa. Lakini tunavyopita kwenye vichochoro hivi, tunavyopita kwenye barabara mbovu, jibu linakuja, je, tuna amani? Nataka niwaambie, kura zetu zinapigwa, si ndio? Tunapiga wenyewe, tunakwenda kulala nyumbani. Lakini polisi pale mlangoni wana nini? Wanalinda kura na nini? Na bunduki, si ndio? Hivi ukikamata mwizi ukampeleka mahakamani, si ndio? Ukampeleka polisi, ukampeleka mahakamani, ukaenda kulala nyumbani, kesho utalalamika kwamba hajafunga mwizi wangu? Utalalamika? Nataka niwaeleze, uchaguzi huu usio uchaguzi wa kuchekacheka. Uchaguzi huu sisi Chadema tumesema sio wanyonge. Sawa sawa, tunakwenda kiume, tunakwenda kwenye mapambano kusaidia polisi kulinda kura, maana jeshi la polisi limeshindwa kulinda kura. Sasa awamu hii tunaisaidia. Sawa sawa. Wenzetu majimbo wameshinda, kata zingine walishinda kipindi kigumu cha Magufuli. Sisi kwa nini tushindwe? Ndugu zangu, mimi ndio mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya inayounda majimbo mawili, Mbeya mjini na Mbeya vijijini. Kwa hiyo kwa majina naitwa Christopher Ephraim Njerenje. Nataka niwaambie tutakuwa pamoja muda wote. Kwa leo tupishe wageni waweze kusema, lakini tutanena mambo mengi tukiwa wote.
Mbalizi mpo? Mbalizi mko sawa sawa? Sijaona. Tutazungumza. Kamanda Emiri, nikuombe hapa angalau salimie watu tulikuacha kwa sababu ya muda. Salimie watu kiwa sehemu ya watiania wa jimbo hili.
Peoples! Makamanda Peoples! Nashukuru sana, nimemwona pale katibu wangu mwenezi taifa, tumefanya naye sana kazi. Nashukuru kamanda. Nashukuru sana kamanda Mnyawami, katibu wa kanda ya Serengeti yuko hapa, katibu wetu wa kanda Mheshimiwa mbunge wa wananchi wa Mbozi Mheshimiwa Pascal Aonga, nashukuruni, karibuni sana Mbeya vijijini. Lakini wakati mnaenda kupanda tu niwaambie, Mbalizi juzi tumewekewa taa za msaada. Yaani tumekuwa kama ombaomba, halmashauri haiwezi kufanya kitu, ila amejitokeza mtu mmoja ameamua kutusaidia. Tumekuwa kama matonya. Tumesaidiwa taa stendi.
Lakini Mbalizi hii kama unavyoiona, siku umeme ukikatika kuna baki giza, hata kibaka akikuibia akivuka ng'ambo, wakikwambia alivaa shati gani hata huwezi kujua, kwa sababu ili jimbo ili wilaya kwa maana Mbalizi pana giza kweli kweli. Yaani Mbalizi saa 2 ni kazi kupata kitunguu, manake soko la pale linafungwa saa 12. Ni kazi kupata kitunguu kuliko kupata konyagi saa 5 usiku. Mheshimiwa, naomba uchukue hii. Kwa Mbalizi tuko kwenye giza kweli kweli. Na sasa hivi umeweka vitaa viwili, tunategemea taa zifungwe Mbalizi nzima. Nenda leo Kiwira, angalia ilivyowaka. Lakini Mbeya vijijini leo wanalifanya shamba la bibi, na tunajua CCM wametufanya mbwa wa kuinda, yaani akishamaliza kuinda hana thamani tena. Peoples! Peoples! Mimi kwa machache hayo nishukuru katibu wangu wa mkoa kwa nafasi ulionipa, asante sana. Naitwa Emili Mwakilembe, ni katibu wa vijana mkoa mstaafu. Asante sana.
Asante kamanda. Mheshimiwa mratibu wa BAVICHA Taifa, Kamanda Abdalla Mwaipaya, katibu wetu wa kanda Nyasa Gwamaka Mbugi, katibu wetu wa kanda ya Serengeti Mheshimiwa Jackson Muyawami, Mheshimiwa mbunge wa wananchi Mioyo pale Mbozi, viongozi wote wenye viti wa wilaya kwa Kyela na mengine yote, niseme tu itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu na asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Hebu tusalimiane, nyosha mkono. Naona tuko wachovu sana, au tunamwangalia Njeza hapa, au tunamwogopa Mwarupindi? Tunyoshe mkono. Wela wela, sijasikia. Wela wela, wela wela Mbalizi. Hiyo sawa. Wana wa Mungu, tunamshukuru Mungu angalau leo tuko na wageni. Mimi hapa ni sehemu ya nyumbani. Baraka zilianzia hapa. Ninyi ndio mlionipatia baraka, mumenikuza ninyi, mkaniamini jimboni, mkanipa baraka, mkanipeleka mkoa. Ni kwa sababu baraka zilitoka nyumbani. Niwashukuruni sana. Na mimi nipo tayari, nitawatumikia na tutaendelea kushirikiana kwa namna yoyote mpaka CCM iondoke madarakani. Wana wa Mungu, mwaka tulionao ni mwaka wa kupanda. Ili ukategemee mavuno bora, ni lazima uanze kuandaa shamba bora, ukatafute mbegu bora, ukafanye palizi nzuri, ili ukapate mavuno yaliyo mengi na yaliyo bora. Walio wengi tunapuuzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapeleka malengo yote kwenye uchaguzi mkuu, udiwani, ubunge na urais. Tunawasahau wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa mitaa. Ni kosa kubwa tunalifanya. Maendeleo yanaanzia huku chini kwenye vitongoji na mitaa yetu, na ndipo tunaunganisha nguvu nyingine kwenye serikali kuu. Kwa hiyo niwaombe, kwa kuwa mwaka huu ni wa uchaguzi, niombe kila mmoja zoezi la uandikishaji litakapoanza, bila kujalisha vyama vyetu, kila mmoja akahakikisha amejiandikisha ili akapate haki ya kupiga kura muda utakapowadia. Asiwepo mtu wa kupuuzia haki hii. Tulio wengi tunabezi kucheza bao, kucheza drafti, tunasahau haki ya msingi. Baadaye tunaanza kulia kwamba CCM wanatunyanyasa, wakati hukupata haki ya kupiga kura na kumchagua mtu ambaye unamhitaji. Hivyo nitoe rai kwa yeyote yule akahakikisha anajiandikisha na anapata haki yake ya msingi, ili tukachagua viongozi tutakaowapenda na tutakaoongoza sisi, na viongozi bora peke yake wanatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu tunaanza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Matatizo mengi wamezungumza hapa viongozi. Leo Mbalizi hii ndo mjini ya Mbeya vijijini, hatuna mjini nyingine. Tukaangalia na mjini za wenzetu. Leo tunalia tumefungiwa taa. Chadema tutakapochukua udiwani hapa, mkatuamini sisi tutafunga taa kuanzia Iwambi pale mpaka tukatukutanisha na Songwe pale. Huu muje kwa sababu ndo mtembelezi yetu, ndo unatuongoza. Hatuwezi tukawa tunaishi kama yatima hivi. Lakini ndugu zangu, hatuwachukii CCM na ninyi tunawaomba, kwa kuwa matatizo haya ni yetu wote. Chadema msiwatukane CCM, waelimisheni, wafundisheni, wabadilisheni kutoka Misri, wavuteni, waleteni Kanaani. Ndio kazi ya Chadema tuliyopewa. Hakuna haja ya kuwatukana kwa sababu bei ya sukari iliyo juu tunanunua wote. Maisha mabovu tunayapitia wote, barabara mbovu tunazipita wote. Ni jukumu letu bila kujalisha vyama vyetu. CCM njoni, Chadema tuungeni mkono ili tulete mabadiliko katika taifa hili. Makamanda Bibosi, niombe kwa kuwa tunaenda Siku mbili zilizopita alisema atarudia kuiba uchaguzi. Haina maana kuondolewa kwake kwamba tumempuuza. Tumemshukuru amewaondoa, lakini hatutakaa tubweteke. Tunajua CCM ni ile ile. Yamkini mnaandaa mbinu nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Dawa ya moto ni moto, hamna kulia. Ya hivi sasa natoa rai, kwa kuwa ameshawaondoa hao na inaonyesha mbinu zao ovu wanazozifanya. Sasa niombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia hayo yaliyoonekana, asiwaruhusu watendaji wa vijiji kusimamia uchaguzi, asiwaruhusu wakurugenzi kusimamia uchaguzi, kwa kuwa aliwateua yeye mwenyewe. Aruhusu tume huru ichague uchaguzi, ikasimamia uchaguzi, ili kila Mtanzania akapate haki yake. Asipofanya hivyo, hatutarudi nyuma, hatutamwogopa yeyote. Sisi tutadili na unayetangaza na unayesimamia, kwa sababu Nape ametupa akili mapema. Safari hii wakituibia kura hamna kuchoma barabara, wakituibia kura hamna kwenda kuandamana, wakituibia kura tunaenda kudili na aliyesimamia na aliyetangaza, na itakuwa halali yetu, itakuwa halali yetu. Baada ya mazungumzo hayo, nina wageni wengi sana. Katibu wa mwenzangu wa kanda ya Serengeti Jackson Mnyawami, naomba uje usalimie. Mimi niko nyumbani bwana, tutapiga tu swaga.
Ije. Peoples! Bado Mbalizi, Mbalizi peoples! Asante sana Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, na nimeomba mimi nianze na hiyo kakaangu Haonga amekuja kwa ajili ya mkutano, lakini mimi nilikuwa napita hapa, nilikuwa na Chadema, nikasema ngoja kuingia kwenye mkutano. Peoples, wito wangu kwenu watu wa Mbalizi, mimi naitwa Jackson Mnyawami, ni katibu wa kanda ya Serengeti. Kanda ya Serengeti ina mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Wito wangu kwenu watu wa Mbalizi, na ukizungumza jimbo la Mbeya vijijini, makao makuu ni Mbalizi. Wito wangu kwenu, fanyeni maandalizi ya nguvu, mshinde ushindi wa kimbunga hapa Mbalizi, ili Mbalizi mwe na mji mdogo wenye mamlaka. Lazima tushinde mitaa, lazima tuwe na diwani. Sisi kwetu tumeshaamua, na kuna wengine mnawajua, mnaofuatilia mitandao ya kijamii. Leo kuna mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara hawezi kwenda jimboni kwa sababu anakutana zomea zomea wananchi. Sisi tuliwaambia mmefungua mikutano ya hadhara, tutahakikisha mnazomewa na wananchi na hakuna mwana CCM atakuwa na ujasiri wa kuvaa nguo ya CCM barabarani. Mbalizi na Mbeya vijijini, mna jukumu la kuandika historia ya kurudisha nguvu yenu na hadhi yenu ya kisiasa kwa Chadema Peoples. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana, niombe nimlete mbunge wa mioyo ya Wanambozi, kamanda wangu Pasco Haonga.
Naomba kunja ngumi yako, zungusha namna hii. Zungusha ngumi, zungusha. Kuna mtu mmoja ananiangalia kule, utafikia ametumwa na Njeza. Zungusha ngumi na wewe. Hata kama umetumwa na Njeza, zungusha ngumi yako, si ndio? Manake mimi Njeza namfahamu vizuri, nilikuwa naye bungeni. Nitawaeleza habari zake. Zungusha ngumi, zungusha, zungusha. Peoples. Peoples. Mbalizi safi. Asante sana ndugu zangu wana Mbalizi. Mimi naitwa Pasco Yohana Haonga. Nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Lakini 2020 niligombea tena, wanambozi wakaniamini. Magufuli akamleta mbunge wa mchongo anaitwa Mwenisongole, akampitisha bila kupingwa, na baadaye Mwenyezi Mungu akachukia akampitisha Magufuli bila kupingwa pia. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akichukia, na ndio maana aliteketeza Sodoma na Gomora baada ya kuchukia alipoona maovu yamezidi. Uongo kweli? Kile kilichofanyika kwa watu wa Mbeya vijijini, alipoweka Mungu akasema sasa na wewe tukupitishe bila kupingwa, si ndio? Hata wale watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na wengine wote ambao Mna mpango wa kuwapitisha hao wa chama cha kijani bila kupingwa. Mungu akiwapitisha na ninyi bila kupingwa, msije mkaanza kulalamika, mtamfuata Magufuli huko aliko. Ndugu zangu, ndugu zangu wana Mbalizi, ndugu zangu wana wa Mbeya vijijini, nataka niwaambieni, jimbo la Mbozi tulishinda. Tulishangaa na ninyi kwa nini hapa hamkukoma mwaka 2015. Lakini wana Mbozi wamenituma, wanasema kawaambie wana wa Mbeya vijijini, Mbozi mwakani tunaenda kushinda diwani, tunaenda kushinda mbunge, tunaenda kushinda rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kura zitajaa. Tutashika halmashauri, tutaenda kupata mbunge, tunaenda kura za rais zitatosha. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, kura za rais zitatosha. Mkoa wa Songwe tuna majimbo 6. Tuna jimbo la Ileje ambalo Gwamaka Mbugi yupo hapa, katibu wa kanda anapambana. Gwamaka, simama kidogo akuone, najua utasimama baadaye, lakini huyu anaenda kushinda jimbo la Ileje, mpigeni makofi mengi sana pale. Jimbo la Tunduma tunaenda kuwapiga asubuhi. Jimbo la Vwawa tunaenda kuwapiga asubuhi. Jimbo la Mbozi tunawapiga asubuhi kabla misa kwanza haijaisha. Jimbo la Momba tunaenda kuwapiga na jimbo la Songwe tutawapiga. Tumejipanga vizuri Mheshimiwa Twaha, tumejipanga vizuri. Mkoa wa Songwe tutawapiga CCM 6-0. Tunawakaribisheni mje muone Songwe tunavyofanya, lakini na ninyi mkoa wa Mbeya hatutaki tupate jimbo moja tena kama mara ya kwanza. Maanake Songwe tulipata majimbo matatu 2015. Tulishinda Mbozi, tulishinda Tunduma, tulishinda na Momba, si ndio? Jimbo la Vwawa wakafanya uhuni wakaiba, si ndio? Trip hii tunawapiga 6 yote 6-0. Tunataka mkoa wa Mbeya na ninyi mwapige majimbo yote, maanake CCM tumewachoka ndugu zangu. Ndugu zangu wana wa Mbeya vijijini, niwaambieni Samia Suluhu Hassan pamoja na chama chake cha Mapinduzi wamenunua pikipiki 700 kila mkoa kwenye nchi hii. Wamenunua pikipiki 700 kila mkoa. Kwenye kila kata wamegawa pikipiki tatu tatu. Uongo kweli? Zile pesa walizonunulia pikipiki, nilikuwa najaribu kupiga hesabu vizuri. Pikipiki 700 kila mkoa, katika mikoa 31 ukizidisha na kupata pikipiki kama 21,700, si ndio? Pikipiki 21,700 walizonunua wakagawa kwenye kata, wakagawa kwenye mikoa. Pikipiki hizo ukichukua bei ya pikipiki kwa bei ya sasa ya 2,500,000 kwa pikipiki, ukiangalia bei hiyo maana yake ni bilioni 54 na milioni 250. Sasa ndugu zangu wana wa Mbeya vijijini, niwaulize na nimuulize Samia kupitia mkutano huu, hizo bilioni 54 na milioni 250 alizonunua pikipiki, atuambie ameuza nini? Atuambie, je, amefuga ng'ombe kwamba kauza ng'ombe? Je, amelima mashamba ya kahawa? Je, ameuza karafuu kule Zanzibar? Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapokaa pale Ikulu anahudumiwa na kodi zetu. Hata handkerchief, hata soksi, hata kitambaa, hata nguo yote anayovaa, hata vocha, hata lipstick zile ni sijui nini, vyote ananunuliwa na kodi za Watanzania. Maana yake ni kodi zetu, si ndio? Atuambie Samia, bilioni 54 na milioni 250 amezitoa wapi? Amezitoa wapi? Huo ni wizi, huo ni ujambazi. Atuambie pesa zetu wa Tanzania watazionyesha kwenye serikali za mitaa mwezi wa 11. Maana yake hatutaki uhuni, ndugu zangu. Ndugu zangu, sikilizeni, waambieni hizo pesa bilioni 54 na milioni 250, pesa hizo tungejenga zahanati. Zahanati moja na gharimu milioni 150 ili ikamilike.
Tungejenga zahanati kwa bilioni 54 na milioni 250 walizonunulia pikipiki. Hizo zahanati tungepata zahanati 362. Zahanati 362. Hizo pesa tungeamua kujenga vyumba vya madarasa, chumba kimoja cha darasa kizuri cha kisasa kilichokamilika kinagharimu shilingi milioni 50, chumba kimoja cha darasa. Pesa hizo bilioni 54 na milioni 250 tungeweza kuwa karibu na vyumba vya madarasa 1085. Wao wameenda kununua pikipiki kwa ajili ya kampeni. Rais Samia na chama chake ni mafisadi, tuwakatae kuanzia serikali za mitaa. Ndugu zangu, wangapi wanasema tunawakataa serikali za mitaa, tutaweka Chadema? Punga mkono namna hii. Rais Samia pamoja na chama chake tuwakatae kwenye uchaguzi mkuu mwakani, tuwape Chadema madiwani wote, wabunge wote, lakini pia tuweze kuchagua na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama kilichoanza na Mungu, kinachoendelea na Mungu na kitakachomaliza na Mungu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mbalizi safi. Leo mna mbunge hapa Mbeya vijijini, mna mbunge anajizungusha pale bungeni. Mimi nilikuwa naye, ukimwona Njeza bungeni anajizungusha zungusha kwenye kiti, utadhani robot linajizungusha kwenye kiti. Hakuna anachokifanya. Wana wa Mbeya vijijini, na hakikishieni, mlipeleka mbunge bubu bungeni, hamna kinachofanyika. Leo nashangaa Mbeya vijijini, yani matatizo kibao, matatizo kibao. Wameshinda hata vyumba vya madarasa, hata vyoo vyenyewe tunataka tujengewe kwenye nchi hii na wazungu na wahisani, vyoo, na wabunge wako pale ambao kwenye bunge la bajeti la mwaka 2024 2025 wamepitisha bilioni 890 kwa ajili ya kununua magari ya wakurugenzi, kununua magari wakuu wa wilaya, kununua magari. Kamanda anasema nishuke, nishuke eti? Wangapi anasema nishuke? Kamanda, nashukuru sana, wamesema niendelee kidogo. Nashukuru kwa kunipa taarifa. Asante sana, tazingatia muda ulioniambia. Nashukuru sana. Nguvu ya umma imeshinda kamanda. Kwa hiyo hapa tutapiga bwana Twaha hata kama tukifika saa 12:30 sio mbaya. Wao wanafanya kampeni hadi saa 1, si ndio? Asante sana. Wamepitisha, wameidhinisha bilioni 890 kwa ajili ya kununua magari, Land Cruiser V8. Yale magari, yani kwenye bunge la bajeti, Njeza yuko pale, wananchi hawana vyumba vya madarasa jimboni kwake, hawana barabara, hawana zahanati, hawana vituo vya afya. Wamekaa pale wamepitisha bilioni 890. Hizo ni akili, ni matope? Ndugu zangu, niwaambieni wasiofahamu nini maana yake bilioni 890, tungeweza kujenga vituo vya afya. Kituo kimoja cha afya kinagharimu milioni 500. Kinagharimu milioni 500. Ukichukua bilioni 890 ukagawa kwa milioni 500, tungeweza kuwa na vituo vya afya 1780. Kwa sera ya afya, kituo cha afya kinajengwa kwenye kata. Uongo kweli? Kwa maana yake nini? Tungeweza kuwa na vituo vya afya 1780. Nchi hii ina kata 4000 na kidogo. Maana yake hivyo vituo 1780 ni karibu vituo vya afya 2000. Tungeweza kufikisha nusu ya vituo vya afya. Hiyo ni bajeti ya mwaka mmoja, yani 2024-25 ya kununua magari ya wakurugenzi, wakuu wa wilaya. Na Njeza yuko pale ametoa macho tadhani kabanwa na mlango, ajiandae kuaga mapema. Hatutaki mpaka watu wachome matairi barabarani. Akiwalazimisha wana Mbeya vijijini ili wachome matairi mabarabarani ili waweze kumuondoa kwa nguvu ya umma, watamuondoa, lakini kile anachokifanya bungeni hakuna aliyemtuma. Uongo kweli? Bilioni 890 ukizigawa tungekuwa tunajenga ni zahanati. Nchi hii Ina vijiji 12,000. Sawa ndugu zangu, tungekuwa tunajenga zahanati milioni 890 walizopitisha kununulia mashangingi, tungeweza kujenga zahanati 5934, karibu zahanati 6,000. Nchi hii maana yake kama ni 6,000 zahanati, kama zahanati 6,000, maana yake ni kwamba tungekuwa tumefikisha nusu ya zahanati ya nchi nzima, si ndio ndugu zangu? Lakini kwa sababu ni walafi, ni mafisadi, wanajitazama wao wenyewe, wanapitisha bajeti ya kutembelea kwenye mashangingi. Tuwaondoe, hawafai kutuongoza ndugu zangu. Mko tayari kuiondoa CCM? Kama mko tayari, punga mkono juu namna hii. Ndugu zangu, niwaambieni, Kenya watu wameandamana. Kuna kizazi kinaitwa Generation Z. Generation Z wameandamana kwa sababu serikali ya Kenya ilitaka kupitisha bungeni mswada wa kuongeza kodi kwenye mkate 16%. Walitaka pia kuongeza kodi kwenye miamala ya simu. Walitaka pia kuongeza kodi kwenye mafuta ya kupikia. Walitaka kuongeza kodi kwenye magari. Wale vijana Generation Z wameandamana, wameenda bungeni. Wabunge wote walipoona wale vijana wametimua mbio, wamekimbia, wameenda kuwafurusha pale bungeni Kenya. Baadaye kilichotokea, Rais Ruto ameamua kuvunja baraza la mawaziri, ameamua kufuta hizo tozo zote za mikate, mafuta, tozo zote walizopanga wameziondoa kwa sababu ya nguvu ya umma pale Kenya. Tanzania ni mangapi tunafanyiwa? Huyu mama tozo kibao, ndugu zangu, ataenda kuzalisha Generation Z huku kwetu. Uganda nao wanajiandaa kesho kwa ajili ya maandamano, wanaenda bungeni nao, si ndio? Sasa Tanzania na sisi tujiandae, lakini kwa maandalizi ya kwanza tuwaondoe kwanza kwenye serikali za mitaa, na mwakani tuwaondoe kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu sisi kwenye tozo ziko za kila aina. Bunge la mwaka jana bajeti 2023 na 24 waliongeza tozo kwenye mfuko wa saruji shilingi 1000 kila mfuko wa saruji. Wakaongeza tozo kwenye mambo ya nyumba, kila mwenye nyumba umeme. Mara ya kwanza unaponunua umeme ulikuwa unakatwa shilingi 1000, uongo kweli? Baadaye akaongeza ikawa 1500, sio? Baadaye akaongeza juzi juzi, kuna watu wamekata 2000, si ndio? Na mimi juzi hapa nikataka kununua umeme, nikaweka shilingi 5000, nikaona wanakwambia mwamala wako haujakamilika. Kuna mtu akaniambia ongeza, unakata shilingi 6000. Nikaweka shilingi 8000, wakakata 6000, wakanipa umeme wa 2000, wakanipa uniti 5. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuandamane, tuondoe Chama cha Mapinduzi. Wametuletea mzigo ndugu zangu, mzigo mkubwa sana. Yaani serikali inaongeza kodi kwenye saruji, inapunguza kodi kwenye K-Vant. Hizo ni akili, ni matope. Unaongeza kodi kwenye nyumba, waliojenga nyumba wameweka umeme, unapunguza kodi kwenye konyagi. Hizo ni akili, ni matope. Kwenye petroli, lita moja ya petroli kuna kodi ya serikali, kuna kodi ziko 22 kwenye lita moja ya petroli, kodi 22. Mara sijui TANROADS wanakata 186 kwenye petroli, TARURA wanakata shilingi 177, mfuko wa maji wanakata shilingi 50, mara sijui EWURA, mara TBS, mara TASAC, kuna kodi 22. Petroli ikifika bandarini pale au diesel inafika kwa shilingi 1100 au 1150. Zile tozo za Samia zinasababisha petroli tununue kwa shilingi zaidi ya shilingi 3000. Si ndio ndugu zangu? Twendeni tujipange, tuwapumzishe Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, kwa sababu naona rafiki yangu amenikaribia, naomba niseme kwamba wangapi wako tayari serikali za mitaa kwenda kujiandikisha ili tuweze kuchagua wenye vitu wa vitongoji, wenye vitu wa vijiji, tuweze kuipumzisha CCM. Punga mkono juu namna hii, wana wa Mbalizi niweze kuwaona. Wangapi wako tayari kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani tujiandikishe?
Itifaki imezingatiwa.
Mimi nitazungumza kwa kifupi sana kwa sababu ya muda, ili mwenzetu kutoka taifa apate muda wa kuzungumza na watu wa Mbalizi. Jana nimeshiriki mkutano wa kwanza jimbo la Mbeya Vijijini. Kuna mambo kadhaa nimezungumza, na naomba baadhi ya mambo haya niyazungumze hapa, na baadaye nitamkaribisha mwenzangu aweze kuhutubia na baadaye kufunga mkutano wetu. Lakini kabla sijaanza kuzungumza hayo, nijitambulishe kwenu. Naitwa Gwamaka Mbugi, ni katibu wa kanda ya Nyasa. Kanda yetu ina mikoa mitano: mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na mkoa wa Rukwa na majimbo 31 ya uchaguzi. Waheshimiwa wananchi, chama chetu kimekuwa kinawafikia ili kuwakumbusha wajibu wenu kama wananchi, kwamba Mwenyezi Mungu amewapa nguvu ya kuamua nani asimamie rasilimali ambazo amewapatia. Kwa ni kweli kwamba tunayo ardhi ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Ni kweli kwamba tunayo misitu ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Ni kweli kwamba tunayo madini ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mtu aliyepewa wajibu wa kusimamia rasilimali hizo ili ziweze kutuondoa kwenye ufukara na umasikini, wajibu huo uko kwa viongozi ambao sisi tunawachagua. Kwa unapokuwa na jamii ambayo imezungukwa na ufukara, imezungukwa na umasikini, manake ni kwamba wananchi hawajatimiza wajibu wao wa kuwachagua ama kuwaondoa viongozi wanaoshindwa kusimamia rasilimali zao. Na wajibu huo hatafanya Mwenyezi Mungu, wajibu huo tutafanya sisi. Yamezungumzwa mengi hapa kuhusu Njenza, kuhusu madiwani, kuhusu wenye viti wetu wa mitaa, wenye viti wa vijiji, juu ya rasilimali mbalimbali ambazo tunazo. Jana wakati tulikuwa kwenye mkutano wa hadhara, niliwaeleza wananchi halmashauri yetu ya Mbeya Vijijini yenye kata 29 ambayo mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali alifika kukagua mapato yanayokusanywa na halmashauri katika halmashauri zetu, katika mitaa yetu, katika kata zetu. Alikuja kukagua fedha zilizokusanywa na watu hawa na matumizi yaliyofanywa na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbeya Vijijini kwa kushirikiana na baraza la madiwani. Kakangu Mwangomale alikuwa anasoma takwimu hapa, naomba na mimi nirejee kijikaratasi changu kidogo niweze kuwasomea takwimu za mwaka wa fedha uliopita. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, baraza la madiwani la Mbeya Vijijini lilipitisha bajeti ya shilingi bilioni 3 milioni 88 laki 2 na elfu 12. Hii ndiyo bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ya Mbeya Vijijini. Hata hivyo, fedha zilizokusanywa kutoka kwenu kwenye ushuru wa mazao, kwenye ushuru wa mbao na shughuli mbalimbali mnazofanya ni shilingi bilioni 3 milioni 961 laki 9 na elfu 40. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ilikuwa ni ndogo kuliko fedha zilizokusanywa kwenu, kwa sababu bajeti ni bilioni 3 na milioni 88, fedha iliyokusanywa ni bilioni 3 na milioni 961. Maana yake ni kwamba kulikuwa na fedha za ziada milioni 73. Unapokuwa na halmashauri ambayo bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ni ndogo kuliko fedha iliyokusanywa, hautegemei katika halmashauri hiyo wananchi wachangishwe michango mbalimbali ya maendeleo, kwa sababu bajeti iliyopitishwa ni ndogo kuliko mapato yaliyopatikana. Niwaulize wananchi wa Mbalizi, tunayo michango ya maendeleo ama hatuna katika maeneo yetu? Tunayo michango kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ama hatuna katika maeneo yetu? Lakini hizi ndo fedha zilizokusanywa katika halmashauri ya jimbo la Mbeya Vijijini. Mwenye wajibu wa kusimamia mapato haya niliyoyasema Ajili ya kujenga vyoo, kwa ajili ya kujenga shule ni diwani. Diwani anapaswa kwenda kumwambia mkurugenzi, mmeshakusanya ushuru na mapato mbalimbali kutoka kwa wananchi. Ushuru huu unapaswa kufanya shughuli za maendeleo na sio kwenda kuwachangisha fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa tunaposema mna wajibu wa kufanya, tunamaanisha mna wajibu wa kuchagua viongozi watakaoenda katika halmashauri yenu kwenda kudhibiti mapato haya, ili wananchi msinyanyaswe. Fedha zinazokusanywa kwenu kwenye mazao, kwenye ushuru na maeneo mbalimbali zitumike kufanya shughuli za maendeleo na sio kuchangishwa fedha za ziada wakati fedha zilishakusanywa kupitia shughuli zenu na biashara zenu. Jana nilipokuwa Utengule Usongwe nikawaambia, CAG anasema halmashauri hii kwa mwaka wa fedha iliyopita ilikuwa na watumishi hewa 12. Mkurugenzi na baraza la madiwani wanalipa mishahara watumishi hewa 12 ambao hawapo. Mwaka wa fedha uliopita wamelipa zaidi ya milioni 36 ikiwa ni fedha kwa watumishi hewa. Ripoti ya CAG inasema, sio ripoti ya Chadema, sio ripoti ya Mwangomale, sio ripoti ya mwenyekiti wa Mbeya Vijijini, ni ripoti aliyokagua mdhibiti wa mahesabu ya serikali kuhusu Mbeya Vijijini. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnao wajibu wa kufanya, wa kuchagua watu watakaoenda halmashauri ya kukamata mapanya aliyoko katika halmashauri. Wajibu huo hata ufanya Mwenyezi Mungu, wajibu huo mtaufanya wananchi wa Mbalizi. Amesema hapa Mwangomale jambo jingine kuhusu miradi ya maendeleo. Kuna mradi wa maji na miradi mbalimbali, na amesema mbunge hapa, na mnapaswa kufahamu mbunge wa jimbo hili ndo mwenyekiti wa kamati ya bajeti pale bungeni. Kwa yote yanayosemwa kuhusu bajeti ya kitaifa yanamhusu moja kwa moja mbunge wa jimbo hili, kwa sababu yeye kabla bajeti haijapelekwa bungeni ana wajibu kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya kamati yake, ana wajibu wa kupitia bajeti na kuhakiki takwimu mbalimbali. Mwaka wa fedha uliopita, ruzuku kutoka serikali kuu jimbo la Mbeya Vijijini ilipangwa bilioni 44. Fedha iliyokuja katika jimbo lenu ni bilioni 32. Ilikuja fedha pungufu kwa sababu bungeni mmepeleka mbunge bubu ambaye hapigi kelele. Wabunge wote wanaopiga kelele, ruzuku kutoka serikali kuu katika majimbo yao ilipelekwa kwa 100%. Mama zetu hawa akiwa na watoto wawili mapacha, mtoto anayepiga kelele, mtoto anayelia, huyo ndo anayepewa ziwa ili aweze kunyonya. Yule ambaye halii, yuko kimya, atakufa na njaa. Jimbo ambalo halina mbunge mkorofi anayepiga kelele bungeni, bunge hilo litakuwa na njaa pia. Kwa tuna wajibu wa kuchagua wabunge, tuna wajibu wa kuchagua madiwani, tuna wajibu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura linalokuja, ili hatimaye tuweze kuchagua viongozi ambao watasimamia rasilimali ambazo tunazo. Rasilimali tulizonazo hazipaswi kugeuka laana kwa kizazi chetu na sisi tuliopo, badala yake zigeuke baraka na neema kwa wananchi wa Mbeya Vijijini na wananchi wa Mbalizi. Nimezungumza kuhusu mapato watu wa Mbalizi zaidi ya bilioni 3. CAG anasema 25% ya mapato haya yanatoka Mbalizi, yanatoka mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Kwa mujibu wa sheria, mamlaka ya mji mdogo inapaswa kuwa na bajeti yake. Kinachofanyika Mbalizi, mapato yote yanayokusanywa yanaenda mfuko mkuu wa halmashauri, hayarudi kwenye halmashauri ya mji mdogo wa Mbalizi. Tunavyoenda uchaguzi wa serikali za mitaa, kachagueni meya wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi pamoja na wenyeviti wa vitongoji watakaohakikisha fedha haziendi halmashauri kwenye mfuko mkuu, zinabaki Mbalizi kuwahudumia watu wa Mbalizi na sio vinginevyo. Sasa mna watu bubu wameruhusu fedha zenu zinaondoka. Waheshimiwa wananchi, kwa sababu ya muda Na naamini ndugu yangu pia anapaswa kuhutubia hapa, mnapaswa kumsikiliza. Tutarudi tutazungumza tena na tena kwa kadri muda utakavyoruhusu. Ondokeni na neno hili, kuzaliwa maskini sio dhambi, kufariki maskini ni dhambi, kwa sababu mnao wajibu wa kufanya ambao Mwenyezi Mungu amewapatia. DJ, naomba piga mziki kwa ajili ya kumleta katibu mwenezi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanakondoo ameshinda. Asante. Kwa majina naitwa Twaha Salimu Abdalla Mwaipaya. Mimi ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Wanapenda kuniita ni mhitimu wa mafunzo ya gereza. Walinitesatesa kama siku 133 gerezani, wakizani wananitesa, nimetoka nimekuwa chuma kweli kweli, au sio? Hapa ni jimbo la Mbeya vijijini. Mimi licha ya bunge kuwa alieleweki huwa ninaangalia, lakini mlichagua mbunge Boya, hajawahi kuzungumza hata siku moja. Hamkumchagua, au sio? Waliwaleteeni, au sio? Hajawahi kusema chochote. Huwa anapiga makofi siku ya posho peke yake. Asante. Sasa weka namna hii basi tusalimiane kwa salamu za chama. Na tuko live, wa Tanzania wanatusikiliza. Peoples. Peoples. Hakuna mpaka. Asante. Mimi huwa napenda kupiga kwenye mshono na huwa napenda kupiga kwenye vijiji, sawa sawa. Nitawauliza maswali matatu ya msingi kama mwanzo wa hotuba yangu, sawa sawa. Hapa sukari mnanunua shilingi ngapi hapa? 4,000. 4,000, 4,500. Kwa CCM hii lazima mtachanganyikiwa. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi akienda dukani akitoa kadi ya Chama cha Mapinduzi ananunua sukari shilingi 2,000. Wote mnapigwa shilingi 4,000, au sio? Asante. Hapa mchangishwi michango mbalimbali hapa. Mnachangishwa. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi akitoa kadi hachangi. Hapa hospitalini si mna changamoto ya madawa, mna changamoto ya matibabu. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi akitoa kadi ya chama chake hana changamoto. Kwenye uchaguzi walisema Chadema tutaisoma namba. Sasa tunaisoma Chadema, tunaisoma wote. Wote tunaisoma namba, uongo ukweli? Asante. Twende kwenye hoja ya kwanza. Nitaanza na hoja ya michango. Na hapa nilisikia siku chache zilizopita nilisikia kama mlichangishwa shilingi 5,000 ya kununua eneo la makaburi. Uongo ukweli? Asante. Najua mlichangishwa pesa ya kununua eneo la makaburi. Cha kusikitisha, huko kwenye makaburi yenyewe njia hazipitiki. Uongo kweli? Hapa mtaa ule mna kaya 17,000. Kaya 17,000, kila kaya ikatoa shilingi 5,000. Watu walioenda shule ukichukua mmeanza kufanya mambo yenu, au sio? Ukichukua kaya 17,000 ukazidisha mara 5,000 unapata milioni 85. Wauni wameenda kununua eneo la milioni 17. Milioni 85 kwa kaya 17,000 zidisha mara 5,000. Wameenda kununua eneo la shilingi milioni 17. Milioni 4. Nasema uongo hapa? Kama mtu mwenye akili timamu, chukua simu yako, piga kaya 17,000 zidisha mara 5,000 unapata milioni 85. Hawa ni Chama cha Mapinduzi. Wakati haya yanafanyika hapa, mwenyekiti wa kitongoji ni chama gani? Diwani ni chama gani? Mbunge ni chama gani? Rais ni chama gani? Wote ni majambazi. Kuna aliye salama? Wote tunaisoma namba. Milioni 85 kiwanja cha milioni 17. Wajinga ndio, wajinga ndio waliwao. Twende shuleni.
CCM hakuna kupumzishwa, twende shuleni. Rais Samia amesema anatoa elimu bure kwa Watanzania wote, uongo kweli? Akafuta ile shilingi 20,000 tuliyokuwa tunatoa mwanzo. Sasa twende sasa, mtoto akienda shule unaambiwa leta mchango wa choo, mchango wa mwalimu, mchango wa mtihani, mchango wa mlinzi. Wakati mwingine mnaambiwa leta na chakula. Uongo kweli? Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Alafu hawachangishi mwezi mmoja peke yake, ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10, hakuna kupumzishwa. Uongo kweli? Hii elimu bure hii, wajinga ndio, wajinga ndio, wote tunanyonyolewa. Hakuna CCM, hakuna Chadema, wote tunaisoma namba. Twende kwenye mazao. Hapa mnalima mpunga, hapa mnalima alizeti, hapa mnalima kitunguu swaumu. Uongo kweli? Wakati unaandaa shamba lako serikali inakusaidia. Wakati unalima serikali inakusaidia. Wakati unapanda serikali inakusaidia. Wakati unavuna serikali inakusaidia. Ukishavuna mazao yako ukaweka kwenye kiroba chako, unakutana na serikali uso kwa uso. Hapa gunia moja la kitunguu swaumu kwenye geti ushuru wake ni shilingi 5,000. Uongo kweli? Gunia la mpunga shilingi ngapi? 5,000. Gunia la mpunga. Gunia la mpunga nayo ni shilingi 5,000. 2,500. Bado hujatoa kijijini. Asante. Pale ukienda kwenye geti pale, mwana CCM anapita bure kwenye geti, wote wananyonyolewa. Yaani hata pale ujifanye mpambe wa Chama cha Mapinduzi, ukifika pale unajifanya unaimba acha waseme CCM ina wenye, unanyonyolewa mzee. Pale upiti, toa hela. Ukibeba alizeti unakuwa salama, toa hela. Ukibeba mpunga unakuwa salama, toa hela. Hakuna kupumzishwa. Uongo kweli? Twende kwa wenye maduka, hakuna aliye salama. Mwenye duka hata akiumwa, akilala nyumbani kwake mwezi mmoja, akienda kufungua duka TRA inamtaka alipe ushuru. Hii serikali haiangalii changamoto za mwananchi, kila siku kuwanyonyoa wananchi. Uongo kweli? Mama zangu sasa niwapeleke hospitalini. Chama cha Mapinduzi kimesema kitatoa huduma ya mama mjamzito kujifungua bure. Uongo kweli? Hiyo wanasema twende hospitalini. Mama akifika hospitalini hivi sasa mnajifungua bure? Sio tu kujifungua bure, unaambiwa leta wembe, leta kitenge, leta na 300,000. Uongo kweli? Kufanya mama mjamzito akitakiwa kujifungua kwa operation balaa. Unaweza ukauza kuku zote na pesa isitoshe. Wanasema mtoto mdogo kuanzia miaka 5 kushuka chini atatibiwa bure. Uongo kweli? Wao wanasema. Sasa mama mjamzito ukienda hospitali leo, ukijifungua leo, mtoto akiumwa kesho unaambiwa leta pesa ya matibabu. Uongo kweli? Hawa ndio CCM. Hawa ndio CCM. Nasema uongo hapa? Kama wanaume waje wakanushe hiki ambacho ninasema hapa, subutu. Hawana huo ubavu. Sasa ndugu zangu, ndugu zangu wa Mbalizi, nyie wajanja, au sio? Mlishawahi kuonja hapa diwani wa upinzani, uongo kweli? Si mlikula bata hapa? Chagu hapa mlikula bata. Sasa hivi walisema tunachelewesha maendeleo, wakatuletea hapa kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, diwani, mbunge na rais, walisema tunachelewesha maendeleo. Hayo maendeleo wameleta hapa. CCM ni wauni mzee, wakiahidi hawatekelezi. Yaani CCM wakikwambia asubuhi, yaani CCM wakikugongea mlango wakisema saizi asubuhi, toka nje uhakikishe kama asubuhi kweli. Ni waongo balaa. Sawa sawa. Hapa wote hakuna aliye salama. Nimefika hapa nimeangalia sura zenu nikasema nikipanda nitasalimia. Lakini hapa asilimia kubwa ni vijana, sura za wazee, maisha yamewapiga. Uongo kweli? Mmepigika mzee.
Ukisoma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba inasema kazi ya serikali ni kustawisha maisha ya wananchi. Nyinyi mmestawishwa? Mna maisha mazuri? Kila sehemu mmenyonyolewa. Hapa naambiwa mna shule ya Malama, vyoo vya wanafunzi wa kiume vimejaa, watoto wanajisaidia vichakani. Uongo kweli? Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu. Hakuna malaika atashuka kutoka mbinguni kuja kuwakomboa. Hapa michango kila siku, mmechangisha pesa 5,000, mmenunua makaburi. Mlisomewa mapato na matumizi? Mlijua mmechanga ngapi? Mlijua mmetumia ngapi? Mlijua imebaki ngapi? Wajinga ndio waliwao, na wanaoliwa sio Chadema peke yake, mpaka CCM wenyewe wanaliwa. Hakuna aliye salama. Hapa michango kila siku shuleni mnapeleka, hamsomewi mapato na matumizi. Hii ndio CCM. Sasa nitawaambia kwenye hili sera ya Chadema ni nini. Mtapima wenyewe kwenye uchaguzi wa vitongoji, sawa sawa. Sera ya Chadema inasema yafuatayo: mwenyekiti wa kitongoji wa Chadema akiwa ofisini ni marufuku kumtoza mwananchi pesa ya huduma ya ofisi. Nzuri sio nzuri hapo? Sasa hivi ukienda ofisini hautozwi pesa. Ukitaka uchukue barua uende ukafungue akaunti benki, pesa. Ukitaka kibali cha kuuza ng'ombe, pesa. Ukitaka barua ya zamana, pesa. Barua yoyote, pesa. Yani pesa, pesa. Hawa ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sera ya Chadema tukichukua, wananchi ni zamu yao ya kula bata, au sio? Mnaenda kula bata, au sio? Jambo lingine, Chadema tunasema kwa kuwa serikali imesema elimu ni bure na inakusanya kodi, tukiongoza ni marufuku kuchangishwa michango isiyokuwa na mbele wala nyuma. Na baadaye nitawaambia Chadema tutafanya nini kupata fedha hizo, sawa sawa. Sera nyingine ya Chadema, haya mageti ya barabarani huko yanawekwa na halmashauri. DJ, kama una mic nyingine unaweza ukaleta mzee, tukapiga watu wakaelewa. Haya mageti ya pembeni huku yanawekwa na halmashauri, wanapanga madiwani. Chadema tukichukua halmashauri hii, madiwani wakiapa leo wote wamekamilika, kesho tunafuta mageti yote ya barabarani. Sawa sawa. Wakati unaandaa shamba serikali haikusaidii. Wakati unalinda shamba serikali haikusaidii. Mfanyabiashara mkubwa naye ambaye hajaandaa shamba, hajalima, anakuja kuchukua mpunga hapa, naye akalipe kodi, tugawane mizigo. Hamna semaje? Zamu ya wananchi kwenda kufaidi maisha kwenye taifa lao la Tanzania. Sawa sawa. Haya mageti mzee, tutafuta yote. Kama kuna mwana CCM unashinda getini, hauna kazi ya kufanya, nenda katafute kazi ya kufanya. Hiyo sio kazi ya kuwanyonya wananchi hiyo. Sawa sawa. Kitu kingine, wenye viti mmekula pesa za kutosha. Mmekula pesa za kutosha. Tukichukua kitongoji Chadema tuna wanasheria wa kutosha. Lazima yule ambaye amechangisha michango twende tukamkague kama alichangia sahihi, alikusanya sahihi na alitumia sahihi. Sawa sawa. Dawa ya muhuni ni kuwa muhuni zaidi yake. Sawa sawa. Mgombea wa kitongoji lazima awe hana kazi halali. Uongo kweli? Kazi ya kuongoza watu sio kazi ya kuchuma pesa, haina mshahara ile. Kama ukijipima utoshi, nenda kalime. Ukikaa kwenye ofisi ya watu, nenda kasaidie watu. Sawa sawa. Na viongozi wa Chadema, kama unadhani kuna mtu ana mpango agombee aende akale, tutakula kichwa saa 2 asubuhi. Sawa sawa. Sisi tunapeleka watu waende wakahudumie watu. Kwa haya ambayo nimeyasema, nimesema uongo? Kama unakubaliana na mimi kwa hatua ya kwanza, nyoosha mkono twende mbele. Wananchi wanaelewa mzee. Jambo la pili, mtasema mkifuta ushuru, mkifuta kila kitu, mtaongozaje nchi? Jaji Sinde Warioba alikuja kuomba maoni ya wananchi. Wananchi wakasema tunataka turejeshe mamlaka kwa wananchi. Hapa wakazi wa Mbalizi hapa, mkikusanya pesa yenu, viongozi wenu watawaitisha kwenye mkutano kama huu.
Cha kwanza mnataka muanze kukifanya. Sawa sawa? Pesa ni ya kwenu. Yaani kwa sasa hivi, sawa sawa, wewe umeoa mke nyumbani kwako. Ukikusanya pesa zote unapeleka kwa baba mkwe. Ukitaka utumie unaenda kuomba kwa baba mkwe. Baba mkwe anaweza akakupa au asikupe. Sawa sawa? Shika vizuri mfano wangu ili unielewe. Unakusanya pesa na mkeo unazipeleka kwa baba mkwe, mtoto akiumwa unaenda kuomba, anaweza akasema sina, nimetumia, na hauna la kumfanya. Twende kwenye serikali. Na maana gani kwenye mfano huu? Serikali ya Chama cha Mapinduzi inakuja kuchukua kodi kwenu nyinyi wananchi wa hapa Mbalizi. Mnalima mpunga, mnalima alizeti, mnalima kitunguu swaumu, mnalima mahindi, mnaingiza kodi, mna maduka hapa, mnakusanya kodi nyingi kweli kweli. Mkisha kusanya zinakwenda halmashauri. Zikishaenda halmashauri, hapa mkitaka mjenge hata choo cha shule mnaanza kuomba halmashauri. Uongo kweli? Akili matope hiyo. Pesa mmekusanya nyie, nguvu kazi ya kwenu nyie, mmepeleka halmashauri. Mkitaka mjenge choo cha shule, anasimama mwenyekiti wa kitongoji anaanza kuomba kata, mheshimiwa diwani, tunaomba mchango wa choo, saidia baba. Diwani anaomba halmashauri, halmashauri saidia baba. Mbunge wenu anaenda kuomba bungeni, fedha ambazo mmekusanya nyie zinaenda kuomba bungeni. Akili matope. Unakusanya pesa unapeleka kwa baba mkwe, ukitaka kutumia unaenda kuomba baba mkwe, saidia baba. Hii ndio serikali ya CCM. Tatizo la CCM sio jinsi walivyo, kichwani kuna shida, hamna akili mzee. Wametumia zote mpaka zimeisha. Tupeni Chadema, tuna akili mbichi, twende tukaisaidie Tanzania yetu. Sawa sawa. Sasa wakati naelekea kumalizia, saa yangu inaniambia saa hizi ni saa 11:30. Wakati naelekea kumalizia, sawa sawa. Je, wananchi wa hapa mna mamlaka ya kuamua nani aongoze, nani awaongoze na nani asituongoze. Sawa sawa. Hapa uchaguzi wa kwenye vitongoji huwa anasimamia polisi au mgambo? Anasimamia nani? Mbona nasikia mgambo, sehemu nyingine polisi. Kwa hiyo kuna maeneo mengine, acheni na hapa mjini, kuna vijijini huko polisi hawapo wa kutosha, ninajua. Maeneo mengine mgambo, uongo kweli? Hivi ndugu zangu nyie, watu wa Mbalizi, washikaji nyie, mnamuogopa mgambo? Mnamuogopa mgambo? Polisi, mnaogopa polisi? Nimesema hapa pesa zenu zimeliwa, hata pesa za kufa na kuzikana za jeshi la polisi zimeliwa. Ripoti ya CAG ya mwaka 2022 2023 inasema pesa za kufa na kuzikana za jeshi la polisi zimeliwa. Ukimwona polisi mbabe na libunduki lake wamepiga pesa za kufa na kuzikana. Nyie CCM mtakufa vibaya nyie. Wewe fikiria mtu anakula pesa ya kufa na kuzikana, ana Mungu huyu? Anaenda peponi huyu? Mtakufa vibaya nyie. Polisi hapa wapo wananisikiliza, kama nasema uongo watanikamata mzee, au sio? Mimi napiga ukweli tu. Kama pesa ya polisi inaliwa, ya kwako itakuwa salama? Subutu. Chadema tukichukua vitongoji tunasafisha. Hebu weka namna hii. Hebu sema tunasafisha. Tunasafisha. Michango yote tunasafisha. Tunasafisha. Wananchi zamu yenu kwenda kula bata. Wewe na gunia lako ukitoka shamba mpaka nyumbani unadunda tu mzee, hakuna geti, kweupe. Sawa sawa. Zamu yenu ya kwenda kula bata. Mnaweza mkasema labda pesa zikienda halmashauri ndiyo salama. Ndugu zangu, mnasikiliza ripoti ya CAG, sawa sawa? Kila mwaka CAG inasema pesa za wananchi zimeliwa. Uongo kweli? Kama zikienda huko hazina ziko salama, CAG angesema pesa zenu wananchi ziko salama na zinaliwa. Mama rais akaenda, rais wao huyu alienda siku moja akakuta watu wamepiga pesa, akasimama anahutubia taifa, rais wa nchi, a president of the country, sawa sawa. Akasema hivi, ndugu zangu wa Tanzania, Nimekuja kusikiliza ripoti ya CAG, lakini katika kusomewa ripoti hii nimegundua kuna pesa zimeliwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, leo nimekuja kama mama, lakini kesho nitakuja kama rais. We rais wewe, watu wameiba pesa, unalembalemba, unalembua lembua, watu wameiba pesa. Akarudi tena, sio mara ya kwanza, akarudi tena akakuta majamaa yameiba. Akasema, nyie mawaziri nyie, nimekuja mama yenu, kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake, msile mpaka mkavembewa. Akusema hivyo? Huyu ni rais wa nchi, huyu atachukua hatua huyu. Huyu akusubiri achukue hatua huyu. Huyu ni kumfungashia vilago, ni kumpeleka Kizimkazi Zanzibar akapumzike. Sawa sawa. Huyu hawezi kuwasaidia huyu. Huyu. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu, uongo kweli? Sasa hivi maisha yamekuwa magumu kweli kweli. Maskini ya kila kuku kuna mawili. Maisha yamekuwa magumu, maskini ya kila kuku kuna mambo mangapi? Kama kuku sio mgonjwa, basi aliyekula ndio mgonjwa. Sawa sawa? Vyuma vimekaza mzee. Vijana mpo? Vijana mpo? La ya kijana uwe una mapende, uongo kweli? Unaenda barabarani unakutana na piskali, ukimtazama mtoto kanyoka, ukiangalia mfukoni una buku, unatoboa. Huwezi kutoboa mzee. CCM inawafilisi. Yaani CCM imetutenganisha mpaka na piskali. Wazee wanazichukua, au sio? Oya vijana tunawaachia waendelee kutawala. Hawa lazima tukakomae nao. Mnasemaje? Oya washikaje, watawanyonyoa mpaka mwisho. Eti mzee naye anaitwa baby, mzee baby. Vijana tupo, maisha yametupiga mzee. Vyuma vimekaza, uongo kweli? Oya, watakula walikopeleka mboga, mnanielewa? Sasa nyie watu wa Mbalizi, sasa hivi ka saa 12 kanakuja, giza limekuja. Nyinyi mnalala mapema kama kuku mzee. Sisi Dar es Salaam tunaamka hata saa 8 usiku, nenda zako Kariakoo unapiga misele tu, au sio? Kweupe. Lakini CCM tulishawapiga pembeni mwaka 2015 tulichukua jiji zima la Dar es Salaam. Nyinyi na Dar es Salaam nani wajanja nyie? Si wajanja wa Dar es Salaam? Hapa saa 12 hata choo cha stendi kinafungwa, uongo kweli? Hakuna kujisaidia saa 12 kwenu, uongo kweli? Oya CCM nyie. Oya sasa sikilizeni. Sasa sikilizeni. Sasa sikilizeni, nawapatia mbinu ya kwenda kushinda. Ewe mtendaji wa kitongoji, wewe mgambo, wewe polisi, ngoma ya mwaka huu tuachieni mtu mbili kati ya Chadema na CCM. Sawa sawa, acheni wakale walikopeleka mboga. Chadema CCM, misa ya kwanza saa 2 asubuhi tumewafuta. Sawa sawa. Sasa mwaka huu iko hivi. Mtendaji wa kitongoji akidiriki kuiba matokeo yetu, polisi na mgambo tutawaiba wao kabla hawajaiba matokeo. Sawa sawa. Mtu yoyote awe wa Chadema, ndugu zangu wa Chadema na nyie sikilizeni. Kikifika kipindi cha uchaguzi kuna vijamaa vinajipenyeza, vinakuja kuchukua fomu waende wakale pesa ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka huu hautatoboa. Kama unajiona muoga, ukitishiwa utaogopa, baki nyumbani kuwa mpiga kula. Acheni majasiri waende wakagombee, sawa sawa. Mtu ambaye hata akitishwa na CCM hawezi kuchomoa fomu. Sawa sawa. Yeye hapa si mnalima mpunga mmesema? Hivi kwa mfano ukienda shambani kwako ukikuta mwizi wa mpunga anaiba mpunga, au mwizi anavunja duka au anaiba kuku, unanyanyua mikono kwa Mungu, unasema ewe Mwenyezi Mungu, tazama mwizi huyu baba, tazama ananiibia baba, baba shughulika naye. Unasema hivyo? Si unamshughulikia? Kama mwizi wa mpunga tunamshughulikia shambani, mwizi wa kula tutamshughulikia kwenye kituo cha kupigia kula. Yaani ukipita bila kupingwa hapa hautaishi. Tafuta pa kwenda kuishi. Ukipita bila kupingwa hapa hautaishi. Na hiyo kazi.
Sasa tusalimiane. Weka namna hii tuagane.